Mtaalamu wetu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ajira na rasilimali watu Kelvin Ndiege, na kama ambavyo tumetangulia kusema kwamba tunaloenda kuliangalia ni vitu gani mfanyakazi afanye kuitunza kazi yake. Wahenga waliwahi kusema kwamba kazi mbaya ukiwa nayo ndio unaiona mbaya inakuchosha, lakini wengine pia wakaenda mbali zaidi wakasema hivi, katika vyote wewe ule mshahara wako chezea utakavyo, ila
Mm.
Ila
Usichezee
kazi
usichezee kazi.
kazi.
Usiichezee.
usiichezee.
Na kwa kuongeza Kevin, kuna dharura waga zinajitokeza, hata kampuni inakuwa iko nje ya uwezo wake, au kama ni serikali au niseme mwajiri anakuwa yuko nje ya uwezo wake, anakupenda lakini sasa inabidi tu upungue kwa sababu hali halisi hairuhusu.
Ni kweli kabisa.
Kwa mfano kama ilivyotokea ile janga la corona, tuliona wengi walipunguzwa kazi, lakini wapo waliobaki.
Yeah.
Kwa hiyo pia yani hata ikitokea hatari ya namna gani, bosi asinifikirie mimi, awafikirie wengine.
Sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo mfanyakazi anaweza kuvifanya ili kuitunza kazi yake, ile kazi isije ikamponyoka.
Eh, yeah, imporonyoke.
Karibu Kelvin.
Asante Yusta kwa machache ambayo umeyasema. Kwa kweli katika wakati huu ni vizuri sana kutunza kazi ambayo uko nayo mkononi mwako, tena uitunze kama ambavyo unatunza imani yako ya kila siku.
Wow.
Mm.
Kuna mambo kadhaa ambayo mfanyakazi ni muhimu sana kuyatafakari. Ajira zimekuwa ngumu, sio siri, ni jambo ambalo linafahamika. Kwa
Tumeona Kenya kule Eric Omondi amechukua hatua ya kutembea na CV za watu ambao hawana ajira. CV zipo vizuri, hawana kazi wanazitafuta. Kwa hiyo kabla ya kwenda sehemu zingine, msikilizaji, ukiliangalia hilo la Kenya utaona vile namna ambavyo kazi yako inatakiwa iwe lulu yako.
Mm.
ya, ni kweli na hata ukiachana na hiyo Eric Omondi, na hapa karibuni nimeona meme inatembea, kuna mwanafunzi mmoja ambaye amegraduate mwaka jana akiwa na pass ya juu kabisa na alikuwa ndo best student, lakini amesema ameshachoka kutafuta kazi
Naam. Na hapati.
Unaona eh?
na hapati mtaani, anaomba yoyote ambaye anaweza akamfikiria.
Na mwaka jana tu.
Sasa kwa kuangalia mambo ambayo ni muhimu unapokuwa na nafasi yako ya kazi, ili inapotokea mazingira yoyote yale kwamba sasa wafanyakazi wanapunguzwa, basi ikifika katika jina lako bosi wako aweze kusita, anakupoteza namna gani?
Mm. Yeah.
Jambo la msingi kabisa ni kutunza muda unaotumia unapokuwa kazini.
Mm.
Naam.
Muda wako unapokuwa kazini ni muhimu sana kwa mwajiri wako. Hivyo unapokuwa kazini ni lazima utunze muda. Muda unaozungumzia ni kuanzia muda unaoingia kazini, ile attendance. Umeambiwa kazini kuingia ni saa 2, jitahidi kutii.
Mm. Good.
Umeshafika kazini, habari za kuangalia memes, habari za kuangalia Instagram, habari za kucheza na social media, mwisho wa siku unashindwa kuzingatia majukumu yako ya kila siku.
Mm. Mm.
Lakini kama unafika kazini kwa muda, unatekeleza kazi ya mwajiri wako, upotezi muda wa kazi, unatimiza malengo yako ya siku na unatolea ripoti kwenye kitu kinaitwa activity checklist ili bosi wako aweze kuona ile unamkeep in touch.
Mm.
Hii itasaidia sana unapo bosi anajua kabisa uko reliable, uko anaweza akakutegemea kwa muda wote, anakuona upo kazini na una yes.
Mm. Sawa sawa. Mm. Kuna wengine simu Kevin. Anaingia kazini yani simu.
Si ndio hiyo mambo ya kuingia social
Yuko bize.
Yeah, kwa kweli hii simu sasa ni ugonjwa mwingine.
networks huko.
Anaongea, yani so simu tu kuingia mitandaoni, yani nakupiga anaongea, yani katoka nyumbani, kafika kazini, bado anawapigia watu wa nyumbani.
Sio mtandaoni. Busy.
Ni kweli kabisa. Bwana anampigia mfanyakazi wake ajue mambo yanayoendelea, lakini pia kupigia mashoga yake. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie sana tunapokuwa kazini, ili uweze kuwa reliable kwa bosi wako.
Sawa sawa.
Lakini swala lingine ambalo linaathiri sana wafanyakazi sasa hivi, katika historia yangu ya kazini miaka karibia 9 hadi 10 sasa kwenye masuala ya ajira, nikisimamia wafanyakazi, jambo ambalo inapofika hatua sasa ya kupunguza wafanyakazi, waajiri wengi wanapenda kuangalia nani anakuwa na udhuru mara kwa mara.
Naam.
Mhm.
Unakuwa na udhuru kana kwamba wewe yani hawezi kukutegemea wala kufikiria.
Ndio.
Kwa hiyo tunashauriwa tupunguze udhuru za mara kwa mara unapokuwa kazini.
Hapo hapo kabla hujaendelea mbele, hasa huyu mtu anakwepaje hizo udhuru? Huyu ambaye yeye sasa anazitoa hizi udhuru katika eneo lake la kazi, yeye anazikwepaje? Kwamba wewe unadhani katika hiyo miaka 9 ambayo umesema umesimamia wafanyakazi, kwenye zile udhuru za mara kwa mara, unadhani wale wanafanya kusudi kwa ajili ya kutegea kufanya kazi, ama ni kweli hizo hali zinawatokea katika maisha yao ya kila siku inawalazimu wao sasa kutoa udhuru katika eneo la kazi?
Ni kweli kuna dharura ambazo haziepukiki, lakini kuna zile ambazo zinaepukika kabisa.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo mi hapa naozungumzia ni zile dharura ambazo zinaweza zikaepukika,
Naam.
Mm.
si ndio?
Ndio.
Sio umesikia kwa jirani kesho basi inachezwa kigodoro.
Basi
Eh?
Hey, wataka
uombe ruhusa kazini.
Wewe hapo ndo sehemu ya kuchukulia
ui.
Kila msiba wewe unataka uende.
ruksa. Yes, kila msiba wewe unatakiwa uende, kila
Ukazike.
Na
sehemu wewe unatakiwa kushiriki shughuli zote za kijamii. Kuna kikoba umepanga sijui, na wanaopanga vikoba wazipange weekend.
Ndio.
Tena baada ya ibada wanapanga katikati ya siku, vikao visivyokuwa vya lazima.
Wanapanga katikati ya siku. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, tunajua habari za afya, lakini kama umeweza kutumia Panadol, basi fika katika majukumu yako, umepata ahueni.
Na umepata ahueni, umetumia dawa ya kutuliza maumivu.
Yes, yes, basi unatakiwa ufike maeneo yako ya kazi.
Sawa sawa.
Yaani ukisema udhuru mpaka bosi anajua, yaani huyu kweli kaomba
Hii sasa leo
Kweli.
udhuru.
ameomba udhuru,
Na nadhani ndio maana hata taasisi na kampuni mbalimbali wameweka utaratibu wa kupata taarifa yenye kuthibitisha kwamba bwana, kweli wewe ulitakiwa pengine upumzike siku 3, siku 2, kwa sababu ni kweli kwenye swala maradhi, kichwa tu kikufanye tu jamani,
Yelo kweli ni udhuru. Mm.
mafua kidogo,
Mm.
mafua
Kikohozi.
yani ukipata tu kikohozi kidogo, basi we allergy nzima, ofisi nzima.
kidogo, we basi tena unataka kulala. Tuendelee mtaalam.
Ya, kwa ndio. Lakini kitu kingine cha msingi ni uwe mbunifu na utayari wa kufanya majukumu mengine,
Mm.
Kwa namna gani?
kwamba tunaelewa unapofika kazini unapewa malengo yako ya kazi, job description, na kuna kile kipengele ya to do any other duties ambayo utakuwa umepangiwa na msimamizi wako wa kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wengine wanaegemea sana kwenye yale yaliyoorodheshwa, na inapokuja kazi nyingine ya ziada wanakuwa hawako na utayari wa kuyatekeleza.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa ndo tunaosema kwamba sasa tuwe na utayari wa kufanya mengine zaidi, yani tufanye beyond, tufanye zaidi ya yale ambayo tumepangiwa.
Mm.
Ukipangiwa majukumu yako sio tu hayo tu. Kama umeyamaliza, kama umeyatimiza, muulize na bosi wako kama kuna majukumu mengine akuongezee.
Mm.
Usikae idle kwamba mimi majukumu yangu tayari nimeshayafanya.
Ndio. Hapa anakuwa mkali aguse. Hey, yuko nje ya mkataba hii.
Mimi hii iko nje ya mkataba.
Mm. Mm. Mm.
Mimi hii sikupangiwa hii, mimi siwezi kufanya.
Yeah.
Hasa ukiwa mtu ambaye mimi hii siwezi kufanya, basi pale panapotokea kwamba sasa watu wanapunguzwa kazini, mara nyingi wewe
Lazima utaenda tu.
Bwana
Utaondoka tu.
unakumbwa.
hatari.
Lakini kama unaweza ukafanya na kazi nyingine ya ziada, bosi anaweza akafikiria kwamba huyu mtu tumpe na haya majukumu mengine, tupunguze idadi ya watu, lakini yeye kwa sababu huwa ana utayari wa kufanya na mengine nje ya kazi zake,
Yeah.
Naam.
basi anaweza akafikiriwa kwamba sasa na hii nao niweze akafikiriwa kwamba abaki kwa ajili ya kutekeleza majukumu mengine.
Wow. Mm.
Nafasi moja inaweza ikafanywa na watu, nafasi ya watu watatu sasa inaletwa kwa mtu mmoja.
Nafasi 4 inaweza ikafanywa na mtu mmoja.
Mmoja.
Naam.
Lakini kihivi unafanya alafu uongezewi chochote unajua eh? Ndio maana wakati mwingine mtu anaona hamna manufaa, acha tu ni stick na yale yaliyomo kwenye mkataba wangu, kwa sababu hata nikifanya najichosha bure, mimi sina nitakachoongezewa.
Nashukuru hapo, naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Kumbuka kwamba unapokuwa unafanya ziada, utumii muda wako wa ziada, unatumia masaa yako yale yale ya kazi.
Mm.
Yes, kwamba kazini kuingia ni saa 2 mpaka saa 11. Kazi nyingine ya ziada umepewa ufanye saa 7 hadi saa 9. Kwa hiyo inajulikana
Oh.
Ndani ya muda wa kazi.
ni muda wako ule, ndani ya muda wako wa kazi
Ah, okay, ndani ya muda wa kazi.
Okay, hapo nimekuelewa.
ndio unayotekeleza majukumu.
Mm.
Kama yatakuwa yanazidi, umepewa majukumu mengi sana ambayo sasa yanazidi nje ya masaa ya
Sawa sawa. Muda wa
Mpaka
kazi,
kazi.
weekend unatakiwa kazini tena, bosi anakupigia, alo, umepumzika hapo na familia yako, njoo ofisini.
mpaka weekend unatakiwa kazini.
Ah, bosi.
Sasa na jambo nyingine kwenye hilo ulilogusa, tuwe tayari kupokea simu za viongozi wetu.
Ehe.
Tuwe tayari.
Hata usiku wa manane.
Ukitaka kuona ni jambo rahisi, usiwe na hiyo kazi.
Ndio.
Sawa sawa.
Usiwe na hiyo kazi ndio utajua kwamba sasa kumbe kuna umuhimu wa kupokea simu ya bosi.
Wa kupokea simu ya kiongozi.
Kweli.
Unaweza kuwa na masuala yako binafsi ukasema.
Naam.
Na bosi pale inapotokea, na bosi mzuri hawezi kukutafuta kila wakati.
Mm.
Sawa sawa.
Imetokea mara moja moja, umeitwa, unatakiwa kuitika.
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo sasa ndipo tunasema unajengea mazingira ya kuhakikisha kwamba panapotokea dharura ya watu kuondolewa, ufikiriwe.
Oh, good.
Uwe tayari kutumwa.
Yeah.
Niite nami nitaitika.
Nitaitika.
Nitakuitikia. Nimeipenda. Mwingine hata akikuta missed call ya bosi
Yeah.
Apigi, hata apigi.
ajishughulishi.
Azam, kumekucha.
Yaani ajishughulishi. Kwanza akiona nani bosi?
Kumekucha.
Ah, weka huko pembeni.
Huyo achana naye, huyo achana naye, nitamtafuta baadaye.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hatutakiwi kuignore simu za mabosi wetu pale ambapo wanatutafuta.
Sawa sawa.
Jenga uhusiano wa karibu.
Kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba ukitaka kufanikiwa katika mazingira yako ya kazi, wataalamu lugha ya Kiingereza wanasema win your boss. Yaani muhudumu bosi wako, yani uweze kumumudu, yani
Na namudu vipi sasa?
Sasa hapo kwenye kumuhudumu,
Kumudu.
We kuna mudu vipi?
sio kumudu,
Kumudu, kumuhudu.
kumudu,
kumudu.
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 kumudu bosi wako,
Na namudu
Sasa hapo kwenye
win him.
vipi?
kumudu huyo bosi ndo kuna wale wanaitwa vipele, wanaopeleka habari za uongo, wanaotaka kujionyesha kwamba wao ndio wafanyakazi bora, lakini ukirudi kwenye uhalisia wala si wafanyakazi.
Ndio. Na
Ama labda anaweza
Yusta, hapo ulipogusa na nilikuwa nakuja hapo.
Naam. Karibu.
Okay.
Swala nyingine ambayo unatakiwa kuepuka nacho, epuka kujipendekeza.
Maana hapo unajua hapo tena uweke vizuri, kwa sababu kuna mwingine atajipendekeza, lakini ukirudi kwenye utendaji kazi ni wa kusuasua. Alafu kuna yule mwingine atatenda kazi na hata yani kujipendekeza kwake yeye ni kwa kutenda kazi. So kuna yule mwingine yeye anajipendekeza yani
Uchawa sasa.
Uchawa sasa hauruhusiwi. Na
yani na hata akitenda kazi anatenda kazi pale kwenye macho, mbele ya macho ya bosi, lakini bosi akiondoka
Aonekane.
Makazi mengi.
hao watu wapo na nimewashuhudia wengi tu.
wapo tunawaona. Naam.
Ya, kwa hiyo kujipendekeza kwa bosi, jipendekeze kufanya kazi, lakini sio kupeleka umbea na kupeleka uchawa.
Sawa sawa.
Unajiandalia kaburi lako mwenyewe. Inapofika sasa watu wanavyotaka kupunguziwa kazi, unafikiriwa kwamba wewe kazi yako, kwa sababu muda mwingi unamfuata ofisini, kwanza unamharibia muda wake, unamharibia attention na unamfanya kama ni bosi ambaye anasikiliza vitu unavyompelekea akawatendea wengine ndivyo
Ndio. Sivyo.
Sivyo.
sivyo. Kwa hiyo hata inapopitishwa labda karatasi ya watu kupendekeza nani apunguzwe kwa kuwa idara, kwa sababu kuna management committee, unaweza ukashangaa jina lako likapigiwa kura na watu wengi.
Naam. Utoke.
Kwa hata yule bosi ambaye alikuwa anampeleka umbea akashindwa kukutetea
Akakupendekeza.
Sawa sawa.
kwamba sasa ubaki.
Ndio ile unabaki, he jamani yule.
Hata yule rafiki wa bosi yule naye amepunguzwa.
Si swaiba yake bosi yule. Amepunguzwa imekuwaje?
Basi mimi Kevin nikajua kwamba ile bosi anaona yes, nina mtu ambaye ananipa mambo ambayo yako nyuma ya pazia, kwa hiyo ni kipenzi changu. Yaani nilikuwa najua kwamba kwa bosi hiyo haiwezi kumsumbua.
Hiyo haiko kwenye mkataba hiyo.
Hiyo haipo kwenye mkataba.
Nimependa mtaalamu Asha ulivyoongezea.
We Asha, nitakudunda, subiri mgeni aondoke.
Nimependa mtaalamu Asha alivyoongezea. Sasa kabla hatujakwenda kwenye kipengele kingine, msikilizaji, tukwambie tu kwamba huyu ni mtaalamu wa masuala ya ajira na rasilimali watu Kelvin Ndiege, na kubwa ambalo tunazungumza naye hapa kwenye kumsaidia kila ambaye amepata nafasi ya kusikiliza, na kama unajua una ndugu yako msaidie kumpa hiyo, au baadaye utapita pale kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau channel yetu ya YouTube ya EastAfricaRadio. Subscribe ili upate hiki ambacho amekiweka, itakusaidia sana. Tunakwambia kazi ni mbaya ukiwa nayo, lakini chezea mshahara usichezee kazi.
Chezee kazi.
Msikilizaji, kwenye Ongeza Bando, na bado tupo na mtaalamu wa masuala ya ajira na rasilimali watu Kelvin Ndiege. Tunaangalia vitu gani mfanyakazi afanye kuitunza kazi yake. Amezungumza mengi au machache kati ya yale mengi ambayo amekuja nayo ili kukusaidia ama kutusaidia wote kwa pamoja katika kuitunza kazi yako ambayo uko nayo leo. Na uzuri hata ukiangalia juma lililopita tulikuwa na mtaalam naye pia alizungumzia hivi vitu, alisema kwamba jamani, hakuna kazi mbaya. Yani hakuna kazi mbaya. Wewe ndio unafanya kazi hiyo, kazi gani? Wewe hiyo kazi mimi sifanyi.
Hata kama ya kufagia.
Mbaya kwako, lakini kwake yeye ni nzuri kwa sababu ina maslahi na faida na yeye. Tuendelee sasa kuviainisha vile vitu ambavyo vitamsaidia mfanyakazi kuitunza kazi yake ili kesho sasa isije kuja ile ningejua mimi ningejituma, ningejua mimi ningefanya kazi kwa bidii, ningejua pengine ningemsikiliza msimamizi wangu.
Asante Yusta. Jambo nyingine ambalo ningependa kuwashirikisha wasikilizaji ni mshirikishe bosi wako, mshirikishe msimamizi wako katika majukumu yako ya kila siku unayoyatenda.
Nimshirikishe nini sasa?
Ukipangiwa majukumu, hakikisha kwamba mwisho wa siku, mwisho wa wiki, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka, kwenye kila kuota unawasilisha ripoti ya majukumu yako, yale ambayo umeyatekeleza, yale ambayo hujayatekeleza na ambayo unatarajia kuyatekeleza, ili bosi wako aweze kujua yanayotendeka chini yake. Hapo sasa ndipo tunasema sasa kama ni uchawa basi huo uchawa katika engo hii.
Wow, safi.
Sawa sawa.
Yes, ya kufikisha yale unayoyafanya. Sio Sio tu siku inaingia, wewe umeingia kazini umeondoka, kesho umeingia umeondoka, haijulikani ulichofanya ni nini, unayoyafanya ni yapi, matarajio yako ni yapi, malengo yako kwa mwezi ni yapi.
Kwenye kufikia target ya kampuni husika.
Yes, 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 ni lazima umshirikishe
Okay. Na katika labda hali fulani ya ugumu hivi unaweza kumshirikisha bosi au itakuharibia?
na unatakiwa
Kwamba bosi, tunaona kwamba hii ni ngumu, lakini labda unatoa na mapendekezo kidogo, hiyo unaionaje?
sasa. Hiyo ndo tunasema positive and creative ideas. Hizo ndo zinazotakiwa sasa mahala pa kazi.
Aha.
Umletee kwamba katika majukumu haya unaweza kukuta kwamba bosi amekupangia majukumu, wewe hauna utaalamu, ni mara yako ya kwanza.
Ndio.
Sio dhambi kurudi kwa bosi wako kumweleza,
Kwamba nimekwama hapa.
Sio kujifanya unavimba tena wewe umepewa.
yes, kwamba nimejaribu kufanya hivi na hivi, lakini naona sijui kama naelekea au sielekei. Isiye kaa umekaa, yeye anajua unafanya, kumbe
Okay, wow.
Unaweza kumbe haufanyi.
haufanyi.
Na haujui na unaogopa
Naam.
Na unaogopa.
kwenda kumwambia.
Wakati mwingine sio kujifanya tu mimi ninajua, unaweza ukawa kweli hujui maskini.
Okay.
Yes.
Sema unamuogopa sasa, anaweza labda mkaa mkali sana, unamapproach vipi?
Sasa madhara ya kumwogopa bosi wako ni kwamba
Ehe.
Kazi ile utaipoteza.
yeye atakuwa anasubiri umpelekee, mwisho wa siku anakuja kukuuliza, unaambia bado hujamaliza, kuna kitu umekwama.
Sawa sawa. Ndio. Na deadline ishafika.
Kwa nini haukuenda na deadline imefika?
Yeah.
Naam.
Hapo sasa.
Sawa sawa.
Na maana na kuna mwingine pia anaipokea ile kazi, anaogopa kwamba akisema pengine hana uwezo wa kuifanya, ataonekana kama vile hastahili kuwa kwenye ile nafasi.
Anahatarisha kibarua.
Lakini kumbe kama ambavyo umesema ingemsaidia yeye pia kupewa nguvu nyingine katika kulitekeleza lile jambo na bado nafasi yake ya kazi ikawa salama, tofauti na ile hofu aliyokuwa nayo.
Ya, ni kweli, na tunasema sasa hivi hatuishi katika maisha ya peke yetu.
Naam.
Tunaishi katika dunia ambayo tuna marafiki, tuna wataalamu mbalimbali katika kila sehemu unayofanya kazi, kuna watu wanaweza kuifanya mara 100 zaidi yako.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ukishindwa wewe kabla hujaenda kwa bosi wako, basi hebu jaribu kutafuta marafiki uliosoma nao.
Mm.
Tafuta mwalimu wako nyuma aliyekufundisha, ndio maana pia tuishi vizuri na walimu wetu.
Good.
Kweli.
Kabisa.
Umeona?
Safi.
Rudi tafuta watu ambao unawafahamu, waulize, jani kuna 1 2 3. How do nafanyaje hii?
Nipate matokeo.
Yes. Ili angalau upate pa kuanzia. Unapoenda kwa bosi wako unamwambia bana, nilikuwa nimefanya 1 2 3, nimefanya utafiti wangu ni hivi na hivi, hivi
Mm.
Good.
ndivyo ambavyo unaona sasa tunaweza tukaifanya.
Mm.
Je, unaonaje tuendelee na hii kazi kama ilivyo?
Kweli.
Huko ndo tunaporudi kwenye kujiongeza
Sawa sawa.
Safi sana.
na kujiongezea thamani mwenyewe.
Yaani
Unaona?
unajua Kevin unaongea, mimi sio bosi, lakini yani unavyoongea najiweka kwenye position ya bosi I say. Yaani wewe lazima nikurecommend again. Yeah.
Yeah.
Mimi swali langu, kwa mfano tuko na team. Maana nataka nipate tafsiri ya bosi ni nani. Sisi kwa mfano Mamamia tuko na team na kila mtu ana nafasi yake kwenye kutekeleza jukumu lake. Mi bosi wangu wa kwanza ni producer wangu. Sasa kuna ile kwamba mtu anajua bosi labda ni yule anayemiliki kampuni. Hapo utuwekee sawa hiyo scenario hiyo. Hiyo dhana ehe.
Jamani, bosi wako ni yule unayeripoti kwake.
Good.
Sawa sawa.
Yule miliki wa kampuni ni bosi wa wote.
Naam.
Kwa sababu anayekutolea recommendation, anayekusifia, anayesema uzuri wako na ubaya wako ni huyu ambaye
Ni yule msimamizi wako.
Unaripoti kwake.
immediate supervisor, yule ambaye unaripoti kwake ni mtu namba moja sana kumheshimu na
Naam.
Wow.
kumpa nafasi yake na kutambua hata kama ni mdogo au ni mkubwa
Yes.
Kiumri.
kiumri
Wow.
Hata kama kikazi, kwa sababu pengine wewe una uzoefu, umekaa miaka mingi kwenye taaluma,
hata kikazi. Yes.
Afu yeye
yeye kaja nyuma yako, lakini ndio msimamizi wako.
Anakuja kijana mdogo lakini ndo tayari kashapewa.
Yes. Naam.
Yes, kwa tusione gere pale ambapo yes.
Na hiyo ni gere kweli.
zangu unamdharau anasombida, unamheshimu Tilia.
Yeah.
Mara mtu anaona yani huyu
Kijana mdogo
Sasa atanieleza nini?
unamluka.
ndo ametoka chuo juzi atatueleza nini? Hapana.
Ila kuna mimi napenda wale wa juu, kwa mfano yani wapo hao wafanyakazi wa aina hiyo. Anaona kwamba huyu anamfuata yule wa juu yake. Sasa akienda kule anarudishwa.
Anarudishwa kwa huyo alimdharau.
Ni aibu.
Sasa aibu na ni kabisa.
Aibu yako hiyo.
Ni kweli.
Akirudi pale sasa anabaki yani haieleweki kama mikono inamuwasha ama vipi.
Ndio, ndio.
Yani yupo tu vidole vinaingia na kutoka, yani maneno anakosa.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Kuna kilichosalia? Nataka uondoke na kitu.
Tunataka vyote utupe.
Jambo lingine la muhimu ni vizuri kuwa msikivu.
Naam.
Okay.
Yes, kuna mtu mwingine unaenda kwa msimamizi wako wa kazi akupe majukumu, lakini yani unamsikiliza 20%.
Mm.
Bosi anaongea na wewe, msimamizi wako anaongea na wewe, na huko bize kwenye simu,
We uko we.
I say.
Concentration haipo hapo.
huko kwenye kikao, huko bize Kwenye simu.
Ndio.
Baadaye mnakuja kuambiwa muandike yaliyotokea, yanayotokana na kikao, hukumbuki tena nini kilichozungumzwa.
Ukumbuki chochote.
Kwa hiyo pale unaonekana kwamba
Mm.
Au kuna maelekezo yalitolewa pale haukumbuki.
wewe unapoteza kumbukumbu. Wewe haukumbuki. Haukumbuki.
Mm.
Hatari.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa msikivu unapokuwa katika vikao, unapokuwa kwenye workshop, unapokuwa kwenye training au unapokuwa unapewa maelekezo na msimamizi wako wa kazi.
Naam.
Ni
Mm.
Mm.
lazima uwe msikivu ili uweze kunyaka kila ambacho anakuelekeza.
Mm.
Lakini swala lingine muhimu, tujiendeleze katika fani tulizonazo.
Naam.
Mhm.
Tujiendeleze katika fani tulizonazo. Umeajiriwa ukiwa na cheti, miaka 6 isipite hujajiendeleza ngazi ya diploma.
Sawa sawa.
Mm.
Umeajiriwa ngazi ya degree, basi isipite miaka 5 hujajiendeleza katika fani yako. Kama ni procurement, kuna zile certification, kujisajili. Kama ni engineer, kuna registration. Ili ujiongezee thamani katika kile unachokifanya.
Kifanya.
Mm.
Yes, usidumae tu na kile ulichokuwa nacho hapo mwanzo. Ili inapotokea fursa unaweza ukawa kwamba sasa nafasi hizi tunapunguza wale ambao wako chini,
Ndio.
Ndio.
wewe usikutwe huko.
Mm. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa sababu tunapo ile process ya kupunguza watu kazini inazingatia mambo mengi sana.
Kama kwa kudonoa donoa kwa haraka haraka.
Ukiachana na muda kuingia, muda wa kuajiriwa,
Kwa dakika moja.
Mm.
kwamba wewe sasa umekaa kazini miaka 7.
Mhm.
Ukiachana ile wanasema first in last out.
Mm.
Mhm.
Sawa? Kwamba aliyeingia wa kwanza anakuwa wa mwisho kutolewa.
Kutoka.
Lakini wanaweza kaangalia uliingia wa kwanza na una thamani gani katika majukumu yako.
Okay.
Huenda mtu ambaye ana miaka 3 akawa na thamani kubwa kuliko ambaye umeingia miaka 7.
Kwa miaka 7.
Sawa sawa.
Okay. Good.
Sawa, kwa sababu sasa mwajiri halazimishwi kwamba nani afanyaje, anaangalia yule mwenye thamani. Ndio maana tunasema
Sawa sawa.
Mm.
jiendeleze kwenye kila unachokifanya.
Sawa sawa.
Usibaki na elimu ile uliyoingia nayo, ujuzi ule ulioingia nayo. Jiongezee thamani ili uweze kudumu katika mazingira yako ya kazi.
Samahani Kevi, kama kuna ya mwisho au umemaliza?
Sasa hapo kwenye hiyo ya mwisho ina maana ndio tutakwenda kwenye kumalizia sasa, yani katika kulifunga hili lote.
Yeah.
Ili kwa wale wote wenye kazi. Yani kazi jamani hapa, yani kama unajua una kazi, tunaomba usikilize hili la mwisho ambalo Kelvin Ndiege, huyu ni mtaalamu wa masuala ya ajira na rasilimali watu, anakwenda kulimalizia na likakusaidie katika kuyapambanua yale yote yaliyotangulia kusema.
Na kazi yako.
Jambo la mwisho au la msingi katika yote ni heshimu kazi yako.
Naam. Sawa sawa.
Mm.
Heshimu kazi yako na uiombee kazi yako kwa imani ulionayo.
Wow, I love that.
Tusisahau kuombea majukumu yetu.
Mm.
Ombea kampuni ili hata hiyo swala la kupunguzwa pia huenda lisitokee.
Hivi kuna
Mm, ndio.
Umeona?
tukuulize mfanyakazi, lini umeiombea kampuni yako?
Una kampuni yako.
Au anaiombea mbele za Mungu akiwa peke yake, lakini akiwa na wengine anamsengenya bosi, ana sasa Mungu anavurugwa akiangalia.
Kampuni gani hii jamani?
Anataka nini huyu?
Yani
Yaani jamani,
Mi hapa
yani nimechoka,
mwezi huu sijui wangapi, yani hata
nitaondoka kesho.
nitaondoka alafu mwaka wa kwanza Disemba inamkuta, Januari, Februari
Mimi hapa Disemba hainikuti.
kwa
Yuko pale
imemkuta.
kweli yani
pale. Kwa hiyo tuombee majukumu yetu kila tunapoingia kazini na kila tunapoondoka kazini.
Naam. Mhm.
Tuombee kazi zetu ziendelee kuwepo kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ndiye aliyetupa hizo kazi.
Ndio.
yeah.
Kwa hiyo tusijisahau tukajikweza sana sisi tukamwacha Mungu wetu katika
Sawa sawa.
Mm.
masuala yote ya kazi.
Mhm.
Akuepushe na mambo mengine yote kama hayo ya kupunguzwa inapotokea.
Mwenzangu.
Sawa sawa.
Uwe na nyota kwa Mungu.
Ni kweli.
Wow, tatizo nyota babu.
Kelvin, sisi tukushukuru sana. Nina hakika kwa ambaye ametusikiliza kwenye Ongeza Bando, na hata sisi pia imetusaidia na imeongeza kitu.
Thank you so much. Mm.
Usiende hizo kwa akili zako, hebu ishi katika hayo ambayo ameyazungumza mtaalamu wa masuala ya ajira na rasilimali watu Kelvin Ndiege, itakusaidia. Wanaweza kusema mchawi yule, mwanga yule, ana lolote, nakwambia kamloga bosi yule, tunamjua machimbo yake. Kumbe wewe umeishi katika vile vitu ambavyo Kelvin
Mm.
Kabisa.
Ndiege ameviweka, unaendelea kudunda, maisha yanakwenda, alafu yatasota huko anakosota, atakuita majina yote, lakini wewe umezingatia hayo. Sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la kheri, na tunataraji wakati mwingine tutakuwa nawe tena.
Upo. Asante sana karibuni.
Shukrani sana.